Ya kuchekesha, lakini wewe utakuwa hakimu. Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba polisi katika mtaa wa Shauri Moyo hapa jijini Nairobi wamemtia mbaroni mwanamume mmoja anayekisiwa kwamba alihusika kwenye mauaji yenye utata. Joseph Simiyu anadaiwa kuwaua wanawe wawili kwa kuwapa sumu Jumapili usiku. Walioshuhudia wamesema kwamba alificha miili ya binti zake baada ya kuwaua hadi mapema leo alipowaamsha majirani zake na kudai kwamba alivamiwa na wezi waliowaua watoto wake. Miili ya watoto hao ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya City, huku polisi tayari wakiwa wameanzisha uchunguzi.
Pengine tungemzika. Tungemzika. Amekuja kama
Sana NTV.
Nimesikia mpaka kwa tumbo ile sijaisikia. Nimesikia mpaka kwa tumbo ile sijaisikia.
Simiyu na bibi yake wamekuwa wakikuwa na shida ya uhusiano katika familia yao. Bibi yake hakuwa hapa tangu kitu kama hii weekend. Inasemekana Simiyu alionekana na watoto wake mwisho on Sunday wakitoka kanisani, akienda kuwanunulia lunch kule shopping center. Kutoka hiyo Sunday watoto hawajawaionekana. Sasa kitu leo saa 11, sababu alikuwa amejua kitendo ambacho alikuwa amefanya na labda alikuwa amelemewa sasa na uoga ilikuwa imemwingia na labda harufu ambayo ilikuwa inatoka pale, akaenda kwa police station kuripoti ya kwamba alivamiwa na waizi, wamemdunga, lakini hakuguza chochote kuhusu watoto ambaye amewaua.
Alafu akaanza kuambia bibi yangu ati watoto wake wamekufia kwa nyumba. Sasa bibi naye venye alienda kuangalia, naye akakuja kuniamsha. Mimi kwenda kuangalia, nikapata watoto wote wako chini. Mimi nikamuuliza kwani nini kiliendelea? Yeye alikuwa ananiambia ati Sunday jioni alikuwa ametoka kwenda kuendesha pikipiki akapata mteja from town akimpeleka Jogoo Road. Kufika hapa Jua Kali akakutana na maskari na wezi walikuwa kwa pikipiki moja watu tatu. Vile walishuka, mmoja akachukua pikipiki yake au wengine.